Shida ni mwalimu. Katika hii dunia, wakati ambapo mtu anapitia mapito, haimaanishi ya kwamba amelaaniwa, wala haimaanishi ya kwamba amechanganyikiwa. Wengine husema ya kwamba watu wengine hawana akili. Wako na akili wanafikiria, lakini kwa sababu ya mapito wanaopitia, hawa watu wako na mwalimu wao. Jameni, shida ni mwalimu. Unapokuwa na shida, akili hufunguka, ya kwamba unawaza mawazo ambayo ya kwamba baadaye huenda yakakusaidia katika maisha. Kuna mawazo mengine unaweza waza wakati uko na shida, lakini yasije yakakusaidia. Lakini kuna mawazo mengine unaweza kuwaza wakati ambapo uko na shida na yakuja yakaweza kuwa ya msaada katika maisha yako. Kwa hivyo jameni, jameni, ya kwamba ukiwa na shida, shida ni mwalimu, shida ni mwalimu. Shida inafanya ya kwamba akili zinapanuka. Shida inafanya ya kwamba unajua mambo ambayo haungejua. Shida inafanya ya kwamba unajua marafiki na wasiokuwa marafiki. Inakusaidia. Jameni, shida, shida, shida ni mwalimu. Wakati unaona mtu akiwa na shida, usimhukumu. Usiseme ya kwamba kuna maovu ambayo alitenda. Wakati ambapo Yesu alikuwa na wanafunzi wake, wakamuuliza ya kwamba huyu mtu ni nani alitenda makosa? Akawaambia hakuna yoyote ambaye alitenda makosa, bali haya yanatendeka ili ya kwamba utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana. Shida ni mwalimu. Ukiwa na shida, shida ni mwalimu, ya kwamba usikate tamaa, usione ya kwamba umelaaniwa, usione ya kwamba ati wewe haufai, maana ya kwamba uko na mwalimu wako. Wakati ambapo shida itaisha, utapata ya kwamba utakuwa umechukua hatua ambayo itakusaidia katika maisha yako. Enyewe shida ni mwalimu. Shida, shida ni mwalimu.